السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. ويقول الحبيب المصطفى في حديثه الشريف: المؤذنون أمناء المسلمين أو أمناء المسلمون في صلاتهم وحاجاتهم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول الله تبارك وتعالى في محكمه كتابه العزيز: ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuadhinun, wenye kuadhini. Mada au topic tunayoendelea nayo ni fadhila za adhan na fadhila ya kuwa wewe ni muadhin. Ile adhani yenyewe ina benefit gani? Na wewe kuwa muadhin unafaidika na kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapotulazimisha na anapotuamrisha, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi Waislamu, Mwenyezi Mungu asema kuna business ambayo kwamba business yenyewe ukifanya na yeye Allah hakuna interest, hakuna dhulma ndani yake, hakuna ghushi ndani yake, hakuna urongo ndani yake, lakini business ufanye na Allah. Kuna business kufanya wewe na mimi, tukafanya business mimi na wewe. Kisha kuna biashara wafanya na Mwenyezi Mungu. Hii ni sura au ni picture imeondoka kabisa katika vichwa na brain za Waislamu. Muislamu akiamka asubuhi au akiingia jioni, fikra yake ni vipi atafanya biashara aendelee katika maisha yake. Hilo si haramu, bali ni ibada kufanya biashara. Lakini usisahau kuna business na Allah pia. Sisi twasahau biashara ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuko kwenye biashara binadamu kwa binadamu, ambayo kwamba biashara ya binadamu kwa binadamu ni ibada, lakini kuna urongo, watu watadanganyana, wengine watapigana kwenye biashara, wengine watauana, wengine watadhulumiana. Lakini kuna na another side, biashara ya Allah, wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa hizi biashara Mwenyezi Mungu asema usizisahau kwamba kuna biashara na yeye pia, fanya biashara naye, usifanye biashara yako tu peke yako na binadamu mwenzako. Sasa kuna business ya wewe ujitolee uwe ni muadhin. Wacha kwamba wewe ni businessman unaifanya biashara nyingine yote, lakini katika ile biashara binadamu, kisha kuna na biashara ya Mwenyezi Mungu. Katika moja ya biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe kuwa muadhin. Sasa sikiza benefits zake.
Ambapo kwamba hakuna mtu anaitaka biashara hiyo. Si rahisi mtu ajitolee kwamba mimi nitaamua niwe muadhin. Kwa sababu gani? Akiangalia payment yake, akiangalia salary yake, ni pesa haiwezi msaidia kitu. Ndio hakuna mtu anaitaka biashara. Lakini ni business ya Allah, biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo. Sasa kuna ile adhani yenyewe, kisha kuna muadhin yule anaileta ile call. Adhan ni call. Sasa Mtume asema almuadhinun, wale wanaoadhini. Sasa wale wanaoadhini umanaul muslimun, lazima yule muadhin awe ni mwaminifu. Lazima ukichagua muadhin baada ya kujenga msikiti, kamati itague muadhin mwaminifu, umanaul muslimun. Na mwaminifu kama tulivyozungumza mwanzo, uaminifu ni swala time. Akiadhini waadhini kwa time, kukikimiwa kukimiwe kwa time, na sio yote anaweza kufanya hivyo, kwa sababu wewe ukiswali before time ya dhuhuri ukaswali na ukaswali baada ya time ya dhuhuri imemalizika, wewe ni fasik, wewe swala yako haikubaliwi. Wewe ni fasik ukiswali before time na after time imetoka. Sasa yule umanau muadhin lazima awe ni amin, ni mwaminifu. Kwa sababu gani? Akujulisha kwamba hii ndio time imefika kuswaliwa uswali. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Sasa badala wewe kuepuka na adhabu kali na Mwenyezi Mungu, ambayo kwamba wailun lilmusallin, adhabu kali kwa wale hawaswali, sio tayari kuswala. Alladhina hum an salatihim sahun, ni wale watu wanasahau timing. Time ya magharibi imalizika ndio wakumbuka kuswali, time ya isha imeisha ndio wanakumbuka kuswali. Hao ndio watapata adhabu kali. Je, yule mtu tayari kuswala ambaye haswali kabisa? Sasa tuchukue huyu muadhin na ile nidaa yenyewe, ndio tunataka kuzungumzia benefits zake katika hizi dakika chache tulizonazo. Sisi ukisikia ule muadhini, wewe unaona ni kama ringtone ya simu yako imemalizika. Ukitaka utashika simu incoming call, ukiwa hutaki wewe utaiwacha simu izidi iendelee kulia. Lakini ile adhan ni kitu chengine cha ajabu sana, na Waislamu wengi hatujui faida ya adhan wala hatujui benefits za kuwa muadhin. Ndio maana leo tukawa tozeka, nimeizungumzia hii mada ili ujue wewe ukiadhiniwa watakiwa ufanye nini, na wewe ujue kuna faida gani mimi kujitolea kwenda kuadhini. Hii ndio business ambayo kwamba haina ghush mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hudhulumiki, hakuna atakaye kudhulumu katika adhani. Wewe ujitolee uadhini tu. Hapa wacha pengine tutoe hesabu ya Kenya nzima ama Tanzania nzima ama East Africa nzima. Hapa tu tuliko msikitini kuna watu wengine in all their life kama Muislamu hajawahi kuadhini hata siku moja. Sasa leo sikiza benefits. Ukijua zile benefits, next time hata ukija hapa msikitini utamwambia yule muadhin ama imamu, niache na mimi niadhini leo, angalau na mimi nipate hizo thawabu. Lakini mpaka ukubali kufanya business na Allah ndio wewe utakuwa interested na kufanya haya mambo. Problem ni kwamba hatutaki kufanya business na Allah. Hata nikakupa benefits za adhan, wewe bado utarudi pale pale, utasema haina maana. Lakini ukijua zile benefits, fadhila zake, faida za kuadhini, faida za adhan, pale ndo utakubali wewe. Si lazima uwe utakuwa ni mfanyaji kazi wa msikiti kuadhini, la, uje tu kwenye msikiti muombe yule ni ate mimi niadhini, basi tosha tu, nawe upate zile fadhila in your life, angalau ujue kuna siku uliadhini ukafanya business na Mwenyezi Mungu once pia. Tushajua muadhin awe ni mwaminifu pande mbili, kwa swala na kwa pia maamuma. Muadhin wa kwanza wa Mtume alikuwa ni Bilal bin Rabah. Twajua history yake ndefu, Lakini ule uaminifu ndio uliomfanya Mtume katika masahaba zote wote alionao akamchagua Bilal bin Rabah, kwa sababu alimuona ni katika amin, ni watu waaminifu, anaweza ku keep time ya swala ya iqama. Ndio Mtume akamchagua Bilal bin Rabah radhiallahu anhu. Na Bilal alikuwa si mwaminifu tu wa adhan, alikuwa ni mwaminifu mpaka kwa masahaba wenzake na Waislamu wenzake. Siku moja Suhaib radhiallahu anhu, hawa walikuwa ni wote ni maslave katika historia yao, basi yeye na Bilal walikuwa ni slave. Sasa Suhaib alikuwa ataka kuoa katika moja katika kabila za Kiarabu zilioko za Kianswar walioko Madina Munawwara. Suhaib akajua wazi ama hofu aliyokuwa nayo kwa kuwa yeye ni slave, alikuwa ni slave, akaona pengine nikienda kutaka kwenye ile nyumba watanikataa kwa sababu wao ni Waarabu, yani ukabila. Akajua wazi nikienda mwenyewe direct pengine mimi nitakatazwa. Akaenda akazungumza na Bilal bin Rabah kwa sababu ni amin, ni muadhin. Yule muadhin si kuadhini tu swala, na mpaka careness nyingine ambazo kwamba zinakuwa kwenye mitaa na misikiti aweze kusort out kwa uaminifu. Suhaib alipomfuata Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, Bilal bin Rabah akamwambia twende. Wakaenda pamoja Suhaib na Bilal radhiallahu anhuma, wakaenda mpaka kwenye ile nyumba. Walipoingia kwenye ile nyumba, akaja yule mzazi wa yule mwanamke. Alipokuja akathibitisha kwamba kuna msichana ndani ya ile nyumba. Bilal akamwambia yule mzazi wa yule mwanamke, akamwambia sisi, yani Suhaib na mimi, mwatujua historia yetu, kunna dhalina fahadana Allah, tulikuwa tumepotea si Waislamu, Mwenyezi Mungu akatuongoza. Asema wa kunna, na sisi tulikuwa ni watumwa, Mwenyezi Mungu akatukomboa. Mtume alipokuja akatukomboa, si maslave tena sasa hivi. Na sisi tulikuwa ni maskini, lakini Mwenyezi Mungu akatutajirisha. Na leo tumekuja tunataka binti yako aolewe na huyu Suhaib. Ukikubali falhamdulillah, ukikataa Allahu akbar. Sasa yule mzazi, yule mzee na yule mke wake wakaenda kule ndani sa chemba kuzungumza discussion, tumpe Suhaib ama tusimpe. Sasa katika ile discussion wakidiscuss, yule mama amwambia mume wake, amwambia kumbuka Bilal ni nani, wajua ile stage yake aliyokuwa na ule murafaka wake aliokuwa nao, friendship yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia ukimkataza huyu ni hatari, watu wengine usiwakataze hivi hivi. Bilal bin Rabah ile cheo chake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Message yangu ni hii moja tu, ni kwamba Bilal kwenda kusimamia ile kazi ya kumpeleka ule mtu afanye mambo ya kheri, yeye ni amin, lazima awe atakuwa anaweza kufanya kazi zote, awe uaminifu ni wa aina yoyote. Yule muadhin anayetaguliwa. Sasa hapa kuna muadhin permanent, kisha kuna wewe kwenda kuadhini, kisha kuna na adhani yenyewe. Hizi ni vitu vitatu vote ambavyo kwamba ni moja, ni pairs. Waweza, si lazima kama ninavyosema kuwa wewe uandikwe kazi ya muadhin uwe walipo, la, umepata time nyingine waweza ukazungumza na imam ama mwenye kuadhini akakuachia uadhini pia na upate zile fadhila. Hii ndio message ambayo kwamba ninayosema. Lakini lau sote tutakuwa ni waadhini hapa itakuwa vipi? Sote misikiti 10, sisi population 1000, tutaandikwa vipi? Sote tutafuta kazi ya kuadhini, ama pengine tuweke kila adhani, kila swala kuwe na muadhini mtu mmoja mmoja, haiwezekani. Muadhin permanent kwa mpangilio wa misikiti ni huyu Ustadh Omar, yeye ndio muadhin permanent. Lakini wewe unaweza kuja ukabeba zile fadhila ukafanya business na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika faida za adhan, ule muadhini wenyewe ni concentration ipatikane wakati kunaadhiniwa. Kazi nyingine zote lazima zistop wakati unasikia adhan. Si lazima usimamishe gari, siseme usimamishe gari parking ndio usikize muadhini, la, waweza ukenda madda sauti la adhan, Kwa ule urefu ule wa adhan, lakini ikiwa umeasha redio zima, ikiwa wasikiza call kata, disconnect, ikiwa pengine mwazungumza keep quiet, sikiza adhan. Sikiza maneno ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema katika Sahihi Muslim, idha sami'tu al-adhana, mutakaposikia au unaposikia adhani imeadhiniwa, basi semeni kama yule adhan anavyosema. Hadithi ya kwanza ndio hii itaconnect ile hadithi ya Saidina Umar radhiallahu anhu. Adhan, yule mtu anaadhini, yarhamukallah, anaadhini na wewe utafuatilia. Akisema Allahu akbar, na wewe utasema Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe utasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Akifika hayya ala sala, wewe utasema la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Hayya ala alfalah, la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Saidina Umar kwenye hadithi yake asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukiitikia ile adhan hivi, ghufira lahu dhanbak, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Ile kuitikia ile adhan tu ni concentration. Hakuna kuangalia mpira ama unaangalia news huku unasikiza adhan. Zima uconcentrate na ile adhan. Si masala ya kwamba mazungumzo huko asi twaisikia adhan, kuna kuitikia kwanza ile word to word. Kwanza inaitikiwa adhan word to word. Kisha hadithi nyingine ya Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu asema, sasa kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sami'a nida, yule mtu atakaisikia adhan ama unapoisikia adhan basi ukasema maneno haya. Kuna dua baada ya adhan, word to word, ushamaliza word to word. Kisha sasa kuna ile dua ya baada ya adhan, lazima kila Muislamu aijue dua hii. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati qa'ima ati sayyidina Muhammad alwasilata wal-fadila wad-darajatu al-aliyata ar-rafi'a wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Hii ndio dua. Benefits za adhan, ule muda wa kuadhiniwa na mpaka kukimiwa, utaijua faida yake. Utaizungumza leo benefits of adhan. Usione adhan ni kama call nyingine za kawaida. Adhan ina faida gani leo ijue, ambapo kwamba ukitoka hapa usione watu wakiadhini, wewe unasikia tu adhan unaona hao hili ni fujo ama ni nini tu. Na kuna watu wengine wanaamini kwamba ni kama fujo adhan. Tena kuna watu wengine kila adhani ikiwa long ana huyu kwa nini imam gani huyu? Atakadhana Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah, oh basi ajua huyu muadhini. Lakini adhani imevuta anaona. Lakini yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atujua sisi tutakuwa namna gani, ndio akaziweka hizi benefits moja baada moja. Dua ya adhan lazima watoto wetu tuwafundishe wahifadhi. Wewe kama mzazi Muislamu, hizi ndio sunna ambazo kwamba watoto wainukie nazo. Ni aibu kwetu sisi watoto wetu wawe hawajui kufuata word to word adhan, hawajui kufuata kusoma dua baada ya adhan. Na wewe unaijua, pengine waijua dua lakini hakuna concentration. Ni aibu nyingine namba 2. Tushazungumza pati ya kwanza, tushazungumza pati ya pili ya adhan word to word na adhan dua yake. Sasa tuzungumzie faida moja kwa moja kwa kuchunga wakati. Faida ya kwanza ya ile adhan, hizi faida sita nitakazozitoa, kuna faida ya wewe kuwa muadhin, wewe unayadhini, faida zako. Kisha kuna kufaida ya ile adhani yenyewe, hii ni kitu chengine pia. Na kuna faida ya ule muda wa adhani wenyewe unatupa faida gani? Faida ya kwanza na benefit ya kwanza ya adhan, Ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau ya'lamu nnasu ma fi nida, lau watu Waislamu watajua faida ya adhan. Mwisho hadithi asema la atauhuma walau habwa. Lau twajua benefits, yani ziko benefits nyingi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshindwa kuwaeleza maswahaba. Yani awaeleza tu in short kwamba mujue adhan ina benefit nyingi, mpaka akasema lau watu Waislamu watajua faida ya adhan, ile adhan concentration, adhan word to word kuitikia adhan, dua yake, lau mutajua faida yake. Na hapa Mtume kwenye hadithi alikuwa azungumza kitu kimoja, alikuwa azungumza kufuatiliza ule muadhini. Muadhini umeadhiniwa, ukasikia hayya ala swala, ukainuka barazani, hayya ala swala, uka switch off your TV, ukatoka ukaenda msikitini. Basi Mtume asema zile faida zake kwa kuwa umesikia call ambayo kwamba ni adhan, ukaja mpaka msikitini. Mwenyezi Mungu asema au Mtume akwambia kuna faida nyingi kiasi cha kwamba la ataituhuma walau habwa. Sisi tungekuwa twatambaa yule mgonjwa kwa ICU, tungekuwa tunamtoa tunampeleka msikitini kwa sababu ya call ya adhan. Lakini wacha yule mgonjwa aliyokuwa ICU, sisi wazima hatutaki kufuata mwadhini, itakuwa yule mtu wa ICU. Lakini Mtume asema wale ambao kwamba hawezi kutembea watakuja waletwe na vitanda kwenye msikiti. Kwa sababu gani? Anafuata call ya adhan. Faida zake, benefit zake ni nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuache hii moja. Moja katika faida nyingine ni kwamba almuadhinuna atwalu anaka yaum alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wale waadhini, wale watu wenye kuadhini permanent, au wewe ni mtu unapenda kuadhini, basi siku ya kiyama ni atwalu anak, shingo yako utafuliwa ni ndefu. Yani shingo zako, shingo za muadhin siku ya kiyama tukifufuliwa utamjua huyo alikuwa ni muadhin. Shingo zao zitakuwa ndefu, different na watu wengine tofauti, eh? Lakini muadhin shingo yake itakuwa ndefu. Abdullah ibn Abbas, moja katika faida asema ni kwamba siku ya kiyama ile shida itakazokuweko, jua limeletwa kadri ya mile, 1 mile jua lenyewe, kisha baada ya joto lilokuweko, kiu itakayokuweko, muadhin atakuwa hana kiu kwa sababu ya shingo, advantage ya ile shingo ndefu. Hii scientifically, kuwa na shingo ndefu na kuwa na fupi kuna tofauti ya wewe unaisikia kiu haraka, una shida gani, na yule anayekaa na long time ya kuwa hayuko hapati thirsty, pia yuko na tofauti gani scientifically? Tusizungumzie hii part, sisi tuzungumzie tu ujue una advantage as a muadhin siku ya kiyama, wewe una advantage, shida kama hizi zote zinakuondokea. Number 2, eh? Sasa muadhin yule permanent na muadhin yule anayekuja tu hata kama ni yule mtu wa kibarua tu wa kuingia kaadhina kenda zake, basi huyo pia anatosha kwamba yeye ni muadhinuna atwalu anaka yaum alqiyama. Number 3, huyu muadhin shapata, tushajua ile rahma zake na baraka zake zilioko katika adhan. Msikize Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almuadhin, yule anayeadhini, yughfaru lahu madda sautihi, anasamehewa kwa umbali wa sauti yake. Yani ikiwa adhani utaadhini hapa itasikiwa Kawangware, basi ile distance yako inaosikiwa ndio unasamehewa madhambi yako. Wewe, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, waona utalingana na muadhin mimi na wewe? Hamulingani. Yule kila kiadhini istighfari yake ni kubwa kushinda wewe. Madda sauti ni maana kila sauti ya spika ikiwa kubwa ndio muadhin anapata faida zaidi. Hadithi ya kwanza, wayustaghfaru lahu. Sikiza Mtume swalla, hizi ndio benefits, lakini nani atakaye business na Allah? Watu wanakwenda mbio na biashara za kujibiana na kutukanana na kuibiana na ghushi zimejazana.
Business na Allah hizi. Istighfar madda sauti, wewe fikiria nafika wapi town ikiwa inasikiwa sauti ya Masjid West hapa, Masjid Taqwa, yule anayadhini, wewe fikiria ni faida ngapi unazopata hizi? Lakini unaona kama wasting of time au kadhini. Si lazima sauti, ni amini tu wewe, ikiwa ni mtu mwema wewe adhini tu. How come wewe as a Muslim in all your life hujaadhini? Hii ni aibu jamaa. Hata siku moja hujaja kuadhini. Adhani uje tu siku moja umwambie ustadhi hapa bwana, mimi nitaka kuadhini, angalau na mimi nisamehe hayo madhambi yangu. Madda sauti. Wayastaghfiru, sikiza ajabu nyingine na raha nyingine ya kuwa muadhin. Wayastaghfiru lahu kulla ratbin wa yabisin. Na bwana poadhini yule muadhin, ile adhani inapokwenda, for example imeenda 1 kilometer, 2 kilometers, ule muda, yani ile distance ya ile adhani inapokwenda, kula ratbin, kila wet watery, kila kitu maji maji, wayabisin, na kila kitu dry, kinamwombea msamaha muadhin. Yani kutoka hapa hizi metal, hizi miti, wet wet yote, dryness yote, wewe ikiwa inafika Nakumatt, basi hisabu kuanzia hapa kuna vitu gani? Metal zote zinamwambia Mwenyezi Mungu msamehe huyu anayeadhini. Hey, raha iliyo gani? Business ya Mwenyezi Mungu. Lakini nani anaitaka kuadhini? How much per month? 5000. Naja nayo. Jamaa anataka apige 150, 1.2 am, 1.2 million per month. Adhani tu. Lakini jamaa, sisemi tusifanye biashara kwa binadamu wenzetu, la. Nakwambia ukimaliza zile business zako, tafuta msikiti uje kuadhini hapa, kuwa na foleni. Kesho atadhini huyu, kesho kutwa atadhini huyu. Kila mtu aitafute ile rehema. Lakini waweza ukaingia msikiti, muadhin anchelewa na excuses, kila mtu amekaa. Adhini wewe, adhini. Yeye anaona haya kuadhini, ama yuona kiadhini sijui pengine ndo hatolipwa salary, something like that. Anaona pengine sijui kiadhini watoto watakuwa hawana fees skuli, sijui, lakini hujui benefits zake. Mtume asema kula ratibin wa yabisin. Sikiza nyingine, faida nyingine, benefit ya kuwa muadhin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema moja nyingine faida ya kuwa muadhini ya tano, ya nne ni pale wa ajruhu, malipo yake. Sikiza mshahara wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake moja katika yale madogo tu, zile nyingine anasema Mtume ni nyingi, wachana nazo. Haya madogo tu, kila yule atakayekuja kuswali na yule atakayeswali kwa sababu ya adhani yako, thawabu zake anazopata na utapata. Ikiwa thawabu kuswali ni 100, ukiswali kwa kunisikia adhani yangu wewe ukipata 100 na mimi nitapata 100. Na usiwe hasidi ukasema akiadhini Ustadh Omari ndo siswali ili asipate. Hakuna kipimo hicho. Maana kuna wengine anasema basi lo, kwa kuadhini ni huyu, kiadhini naye atapata thawabu, kiswali atapata thawabu. Usifanye hivyo. Hii ni faida, ni benefit. Mwenyezi Mungu asema kila anayeswali yule aliadhini leo hapa, kisha nyote tukaja, kila mtu atakayeswali hapa atapata thawabu. Umesikia huko sikia, lakini maadamu hapa tunaswali kwa period na muda ule wa adhan, hapo inawezekana au anapata. Ya mwisho, ya tano, la yuraddu duau baina al-adhani wal-iqama. Dua unaoisoma yani adhan na iqama, dua ukisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali, hairudishi kabisa. Lakini hapa mpaka tuelewe kitu kimoja. Hapa kuna adhani itasomwa, adhani ni mbili hapa zinasomwa. Adhani ya kwanza, kisha kuna adhani ya kupanda kwenye mimbar. Ile adhani ya kupanda kwenye mimbar mpaka kwenye iqama, ukisoma dua la yurad. Lakini usisome dua ikiwa khatibu amepanda, kwa sababu lazima ansitu, lazima usikize speech. Sio unasoma dua ndefu husikize hata khatibu anazungumza maneno gani. Sasa maneno ni ule muda, kisha na ni ule muda wa kufuata adhan. Sio umelala kumeadhiniwa, baada ya dakika mbili kukimia ukainuka ukasoma dua. Ni ile adhan umeifuata word to word, kisha ukasoma dua, kisha unakuja msikitini, ile distance ya kuja msikitini wewe omba dua sasa mpaka kukimiwe, dua la yurad.
Sasa wewe, why do you complain with your problems? Na Mwenyezi Mungu au Mtume ametupa kila solution. Ikiwa wewe una shida gani, shida hiyo ulionao, soma dua between adhan na iqama, khalas. Lakini hatuswali sisi, na ukiswali ukija kushadhiniwa kushaswaliwa, sasa hiyo hazipati zile timing. Ya mwisho kabisa, hii ndio best of all. Hata kama hizi nyingine si kwamba ni mbaya, lakini hii ndio moja katika kubwa na more powerful, na ni power of adhan. Ni adhani inapoadhiniwa, yule sheitani adbara sheitani, sheitani anakimbia distance ya ile adhani asisikie tena. Lahu dhurat, dhurat ni kama mtu akushike koo kisha sauti ile banika haitoki. Sheitani akikimbia anapiga mayowe, anapiga fujo, he's shouting kwa sikia ule adhan, anakwenda distance mpaka haisikii ile adhan. Adhan ikimalizika anakuja very weak mpaka msikitini. Akija tena ikifika wakati ikama atakwenda tena mbio mpaka ikama ikimalizika atarudi, watu wanaanza kuswali. Akianza kuswali sasa, ile speed alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huingia katika brain ya yule mwenye kuswali, akamshawishi yule mwenye kuswali mpaka yule mwenye kuswali akahajua swali tatu ama ni mbili. Mtume asema akiko confuse yule sheitani, piga sijdatu sahwi mwisho. Lakini Mtume atuonesha ile power of adhan inaweza kumkimbiza sheitani. Kumkimbiza sheitani kwani kuna faida gani? Wajua sheitani existing inside our bodies. Sheitani anaingia ndani ya mwili wetu, anakaa, anajenga, ana construction zake, ana mafactory zake ndani ya mwili. Inna shaitana yajri min ibni adama majri ya dam. Sheitani anatembea, analala ndani ya mwili wa binadamu. Sisi tuna madhambi kiasi cha kwamba hatuwezi kusoma hata dua ya kumkimbiza ule shetani, at least to breathe fresh, hatuna. Lakini adhani weapon. Sasa wewe hata ukawa na madhambi aina gani, lakini ile adhani ikiadhiniwa, automatically ule shetani wako amekukimbia. That's the chance, lazima uchukue. Shetani yuko ndani ya mwili wetu, shetani yuko kwenye nguo zetu, shetani yu akili, tukilala analala na sisi. Shetani ukifanya sex na mke wako anaingia hapo hapo. Ujue namna ubaya alionao shetani. Akizaliwa mtoto yoyote, Mtume asema akizaliwa shetani anamgusa ule mtoto kumuonesha kwamba you are online, niko naye mimi, anakugusa. Ndio mtoto kule kulia kwake ni mguso wa shetani. Mtume hadithi sahihi anasema sallallahu alaihi wasallam. Sasa shetani ukiambiwa anakimbia, hiyo ndio chance yako sasa wewe. Ni golden chance umeipata, umekaa freely. Hapo ndio chance unaitumia. Tumia dua zako, utoe weapon, tumia kila kitu chako uweze kufanya na usaidike. Hizi zote ni zinaonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha hizi ndio benefits za kuwa muadhin na kusikiza adhan na kufanya jambo lolote. Ndugu zanguni Waislamu, adhan ni call ya kuitwa tuswali. Lakini katika call hii hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka sababu za kusolve problem zako, ameweka sababu za kusaidika wewe, ameweka sababu ya kuomba dua, shida zozote ulizonazo la yurad, haziwezi kukataliwa. Lakini ikiwa utauchukulia adhan ni kitu cha kawaida, ni kama ringtone ya kawaida, ikizungumza waisikia, wataka huitaki, hutaki, hii ni kitu makosa. Wastaudiukumullah alladhi la tadhi wadai'u wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.